Halafu ukisoma ile Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 7 mstari ule wa 5 kama sijakosea, anazungumza habari ya wanandoa, anasema msifanyeje? Msinyimane. Eh? Sasa msinyimane. Sasa mpaka wanandoa wanafika mahali pa kunyimana, kuna tatizo. Hofu ya Mungu inaondoka hapo. Sasa ili kumaintain pendo la Kristo likae hapo, lazima kwenye ndoa yenu muhakikishe maombi. Si mmesoma pale? Maombi au ibada za kifamilia msiziache, kwa sababu uwepo wa Mungu kiwepo kwenye hiyo familia, upendo wa kweli anao Kristo, na huyo Kristo akiwepo ndani yenu kwenye hiyo familia, lile pendo halisi la Kristo litakaa ndani yenu, na ni rahisi kumaintain upendo katikati yenu, kwa sababu Kristo mwenye upendo yuko hapo katikati. Lakini sasa angalia wanandoa wengi, kusema ukweli, shetani anajua hawa watu wakiwa watu wa ibada, watu wa maombi, nitashindwa kuiba upendo, nitashindwa kuleta ile roho tulisema roho ya uasi. Sasa ibada ikiondoka, maombi yakiondoka, kinachoingia hapo roho ya uasi. Tunafahamu uasi. Wakenya mnasema rebe? Yes. Kwa hiyo ule uasi ukishaingia hapo uasi, kwa vyovyote vile pendo haliwezi kuwa na, kwa sababu tunaposema mtu ameasi, ameasi, siku zote mwasi haondoki mikono mitupu. Yaani kwa mfano jeshi la Kenya likiasi likameguka katikati, haliondoki mikono mitupu. Litaondoka na vifaru, litaondoka na magari, litaondoka na yale magari ya kijeshi kijeshi, mzee nani anayafahamu, na vifaa vyote na mabomu na vitu mbalimbali, wataondoka navyo, si ndio baba? Wanaenda navyo wapi? Polini. Wakifika huko hivyo hivyo ndio wanarudi navyo kuja kuwashambulia. Kwa hata ndoa nayo uasi ukiingia humo ndani, ibada ikaondoka, uasi ukaondoka. Kama ni mama ameondoka, kama ni baba ameondoka, mle ameasi. Unaposema kuondoka, sio kuondoka kabisa. Unajua ni bora ya waasi ambao wanaondoka wanaenda nje kuliko waasi wanaoasi wakiwa humo ndani. Ni watu hatari. Umekutana na ndoa ambazo mmoja wapo amemwasi mwenzake, wanaishi wote, lakini mmoja amefanyaje? Pana mechi.